Yangu Chidi, mimi kiukweli maisha yamekuwa magumu sana. Yaani ninapokuambia maisha yamekuwa magumu, yaani mimi kwangu maisha yamekuwa magumu kweli kweli. Kweli kweli kabisa yani. Ndio maana nikaona si vyema nije nikuchukue pale kwenu tuje huku nje ya mji, kwa sababu kuna mambo mengine kuyaongea, si unajua tena. Yani ukiwa simu ambayo ina watu nakuwa sio vizuri. Sasa rafiki yangu, mimi na ule jirani yangu, sawa? Kama mnavyofahamu. Yaani kiukweli amekuwa ananinyanyasa sana. Yaani amekuwa ananinyanyasa. Unakumbuka nilikuja kukuambia kwamba alinitongozea mke wangu, si ndio? Wiki iliyopita.
Yes.
Lile nikalivumilia. Nikasema unaona nini? Ni ubinadamu. Sasa kitu kilichoniuma zaidi, yani kilichoniuma zaidi, sawa? Asubuhi tu leo naamka ananifuata pale nyumbani kwamba jirani, hivi unaonaje ili pagala lako uniuzie, nataka kujenga gorofa hapa. Nimekaa nikawaza, hivi ananionaje onaje? Yaani ananichukuliaje ni mpaka nafika mahala pa kuniambia mimi ni kwamba ile ni pagala. Sasa nataka unishauri kitu kimoja. Wewe najua saizi una ofisi na unaendesha maisha. Ulitumia njia gani kupata zile hela ili angalau na mimi nipate tuanze kuonyeshana umwamba pale nani mtaani?
Mimi mwanangu, njia mimi niliyopitia ni njia kubwa sana.
Njia ngumu.
Hiyo njia niliyopitia mimi kuna mawili. Wewe ukafeli, maana ile njia ina mitihani mikubwa sana.
Wewe niambie bana, yani unazingua mwanangu, sawa? Yani iwe ngumu isiwe, yani mimi kikubwa nipate pesa, sawa? Nikamlingishie, nikamwonyesha kwamba na mimi ni mwanaume kati ya wanaume. Sawa?
Sasa fanya kitu kimoja. Kuna mimi nataka nikushauri kitu hichi kimoja. Kuna mganga mmoja. Yule mganga bwana, ukienda kwake hakuna kitu kinachoshindikana pale kwake. Mimi nitakuelekeza, utatoka hapa nitakuelekeza njia ambayo upite mpaka pale kwa mganga. Ukamweleza hizo shida zako zote, atakufanyia hizo shida zako unazotaka wewe.
Kwa unamaanisha kwamba kuna mganga, si ndio?
Kuna mganga ambao mimi nimeenda kwake na amenitengenezea maisha mpaka sasa unaniona nipo hivi.
Ina maana Ina maana vitu vyetu hivyo navyo hivi yani umevipata kwa njia ya kishirikina.
kwenye kazi yangu. Ndio, ndio maana nikwambia njia ninayoenda kukwambia mimi ni njia ngumu sana. Kama utaiweza basi fresh. Vipi?
Sawa, kwa sababu nina shida. Kwa sababu nina shida. Ngoja nikajaribu bahati yangu bwana.
Ila inabidi tu ukaze moyo. Kwa sababu kwanza yule mganga anatisha. Akikuona kwanza hivi anaanza kukuimbia kwanza nyimbo za Diamond, mara viduku, mara nini. Kwa hiyo baba inabidi pale uende ukaze moyo. Kwanza anakutisha kwanza. Umeona? Akikuona na wengi wengi anakutisha kwanza pale. Alafu anaanza kuelezea shida zako. Yaani kabla kwanza hujafika kwanza anakuchezea kwanza kiduku. Alafu anaanza kuelezea shida zako. Ila ukienda pale, nina uhakika utafanikisha jambo lako.
Mimi nashukuru. Wewe ndio rafiki. Rafiki sio yule anayekupa pesa. Rafiki ni rafiki anayekupa nini? Ushauri wa kupata pesa, au sio?
Hamna noma.
Ila hii dunia hii kumbe wewe mshirikina mwanangu.
Sasa unajua nini? Yaani maisha sasa hizi sawa mwanangu. Maisha sasa hizi usipopitia njia ya shortcut kwa kweli hakuna kitu kinachowezekana.
Basi baba, nashukuru.
Ama kweli mzazi wako aliyekuzaa kalaa sana.
Ama kweli mzazi wako aliyekuzaa. Kalasala, kalasala, karibu, kalasala, karibu.
Mganga,
Ama kweli mzazi wako aliyekuzaa. Kam, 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 kalasala. Ukisikia kalasala la kalasala kweli. Kabla hujaanza kuongea maneno, kuna kitu nataka nikwambie. Naomba uniimbie ile nyimbo ya Koma Savana, Koma Savana. Niimbie.
koma sava, koma sava, koma sava, koma sava.
Twende. Twende, twende. Hapo. Imeingia. Ni ulisi kutoka kwa babu. Ni maulisi, ni maulisi. Hey, ndiyo kijana, nakusikiliza. Una shida gani kijana?
Ah, mganga, mimi kilichonileta, yaani kilichonileta kwako, wanasema siku zote mwanaume uwe na roho ngumu, yaani ukitaka kutajirika uwe na roho ngumu.
Sawa sawa.
Kwa mganga, mimi kilichonileta nataka utajiri. Haiwezekani, haiwezekani pale pale mtaani kwangu mganga, sawa? Jirani yangu ananinyanyasa vibaya sana eh. Yaani anafikia mahala pa kuja nyumbani kwangu anataka nimuuzie nyumba yangu ile, si ndio? Maanake mimi anihamishe pale nyumbani. Umaskini wangu ndio ufanye mimi nizalaulike kiasi hichi mganga. Ndio maana nimekuja hapa, nataka utajiri. Hamna kingine mganga. Naomba unisaidie mganga. Nazalaulika sana mganga.
Umefika kwa mganga Mapunye. Mganga nani?
Mganga Mapunye.
Mapunye. Umesema kwa fasaha kabisa. Yes. Ngoja niongee na mizimu. Hello, hello, hello Mapukel. Zigipikatal Males Kipil Salmilahai. Hey, mizimu, kuna kijana anataka msaada, anataka utajiri. Naombeni utajiri umpe huyu kijana. Naombeni utajiri mumpe huyu kijana. Sale begida kamisake ambwene senimile sala shaliba aja ams ams jam jam. Kijana, wewe sawa, utakuwa tajiri, tena tajiri mwenye mali nyingi kabisa, lakini narudia mara tatu, lakini kuna masharti makubwa, na hayo sijui kama utayaweza.
Mganga, kwa shida nilizonazo mimi, kwa kudharaulika na kunyanyasika ninakonyanyasika, niko tayari kufanya chochote muda wowote ule. Nipe masharti yoyote tu, mimi nitayaweza.
Nengeneka.
Nitayaweza mganga.
Utayaweza, utaweza kweli? Haya masharti hayo, moja la kwanza la msitizo na kuambia ni kuwa katembee na sisimizi mjane.
Sasa mganga, nikatembea na sisimizi mjane. Kuna mi sisimizi mjane namjuaje kwamba huyu mjane, huyu amefiwa, huyu hajafiwa? Mimi namjuaje huyu sisimizi mganga?
Mizimu ainaga vitu vya mchezo mchezo. Utapata utajiri sawa, lakini ni lazima na wewe utatoa kitu ili upate utajiri.
Mganga, labda kama kuna sharti lingine, nipe sharti lingine. Mimi kupata sisimizi mjane kiukweli mganga, siwezi kabisa. Yaani siwezi. Siwezi mimi kumpata sisimizi.
Umekuja unanengeneka sana, nataka utajiri eh? Unajua ni mchezo mchezo. Sasa sharti la mwisho ni hili, naomba ukatembee uchi mji mzima, amini au mchana mchana, katembee uchi. Je, utaliweza? Unataka utajiri utaki?
Yaani mganga unamaanisha mimi huyu, si ndio? Nikavue nguo zangu, nitembee mji mzima nikiwa mtupu.
Wewe unatakaje?
Kwa kweli mganga, nalo pia siwezi. Yaani kusema mimi nijizalilishe, yani utu wangu mimi, yani utu wangu mimi sawa, yaani nizulule mji mzima, yaani wananiona jinsi mimi nilivyo eh? Nilivyo, si ndio? Mganga, hilo nalo siwezi. Labda uniangalizie lingine la mwisho mganga.
Kwa unajua utajiri ni mchezo mchezo eti. Utajiri ni mchezo mchezo. Sasa nakupa lingine, nakupa lingine. Naomba unitafutie samaki mtu ambaye Hajawahi lala na mwanaume yoyote. Yaani nikimaanisha ni bikira. Hilo sikupi tena sharti lingine.
Yaani mganga, hivi yaani unamaanisha mimi niende baharini, si ndio? Nikaingie nimtafute samaki mtu. Tena nikimpata samaki mtu, awe ni samaki mtu ambaye hajatembea na mtu yoyote. Yaani samaki mtu bikira, si ndio maana yake?
Ya! Bikira hajawahi fanya tendo lolote. Yaani wanaita yaani bado haja. Unaijua hiyo? Nadhani unaijua. Sasa naomba uondoke.
Mganga unanionea.
Naomba uondoke kama umeshindwa masharti yote hayo. Naomba uondoke. Sijawahi feri mimi.
Lakini mganga, hamna sharti lingine angalau labda unaweza yani mimi nilijua labda utaniambia kamuue labda, yani labda kamuue ndugu yako, mjomba yako, labda shangazi yako.
Kijana, naomba potee. Potea, potea kijana, ondoka. Ondoka. Mzee ukikasirika utakuwa na mimba makalio. Ama kweli mzazi wako aliyekuzaa kalasala. Ama kweli mzazi wako aliyekuzaa kalasala.
Haya maisha kwangu yamekuwa fumbo sasa. Yaani kila ninapojitahidi sana kujikwamua ili angalau siku moja niache kunyanyasika, niache kudharaulika, niwe na nyumba nzuri, gari zuri. Siku zote inakuta ni mimi ni mtu wa kushindwa tu kila siku. Kwa nini mimi kila siku? Kwa nini mimi? Mungu. Mungu nione na mimi, nione na mimi siku moja niwe mtu. Mganga ni wa kuniambia mimi kabisa nikatembee uchi mji mzima kwa sababu ya mali tu. Bora nikaendelee kuchoma mkaa. Unajua nini wale mashabiki zangu ambao mnanifuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Hapa tuko location, tulikuwa tunacheza ka clip fulani hivi. Tuko na mganga bila shaka.
Ya.
Huyu mganga siku ya leo kanipa masharti magumu sana.
Mwangalieni yule jamaa anapitia maisha magumu huyo hapa mganga, anapitia maisha magumu sana huyo. Simuone hivi. Anapitia maisha magumu sana.
Mganga Ese wazee mimi siwafichi sawa.
Kwa ajili ya utajiri.
Yaani ukitaka kutafuta mali siku zote baba bora ulime. Yaani bora ulime.
Aso jamani, aso. Huyu jamani balaa, anapambana kweli kweli
hapa. Jamani.
Unakuja kutafuta hela kwenye nanili zangu. Unapatia hela kwenye jasho langu mimi. Kalime.
Kwa hiyo unajichanganya.
Kalime.
Jamani tuko na Chidi Boy kinyozi maarufu sana.
Hapa ukipenda mwite jeshi la mtu mbili. Hapa tuko watu watatu jamani, mtu follow jamani.
Au sio?
Tuko live.
Sema Esa Jones
ya course ninja.
Au sio?
Let's go.
Poa jamani, tulikuwa location, tulikuwa na ka clip kadogo, tumemaliza, msiache kutufuatilia. Bye.